Habari ya hekima unakuja kufanana moja kwa moja na Mathayo 22 kuongelea habari za wokovu. Kwa lugha nyingine, hekima ni wokovu wa Yesu Kristo. Kupata hekima ni kuingia katika Yesu Kristo, ni kukaribishwa katika karamu yake, na unakaribishwa hupeleki chochote. Anasema naomba hao watu waje hivi hivi. Na ninachotaka nataka wale watu ambao ni wajinga. Wajinga kwa maana gani? Ni watu ambao hawana, mjinga ni mtu ambaye kimsingi hajiwezi katika mambo mengi. Kwa hiyo anasema mbele ya Yesu Kristo sisi ni watu tusiojiweza. Anasema je, iwapo hamna uwezo wa kufanya jambo dogo kama hilo, kwa nini mnajisumbua kwa mambo makubwa zaidi? Mjinga hawezi akajifanyia chochote cha maana. Ni lugha tu iliyotumika, lakini hata ukisema ni watu wasio na uwezo wanaohitaji msaada. Watu wanaenda kwa Yesu Kristo ni wale ambao wanahitaji msaada, walio tayari kupokea msaada. Na Yesu Kristo anasema njoni, msilete kitu chochote. Amina. Unaweza kusema ngoja tuone huu mfano anaosema pia katika Luka 14, anatumia maneno kama hayo hayo. Luka mlango ule wa 14 kuanzia mstari ule wa 16. Anasema hivi. Anasema akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wake, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akawaambia, nimenunua shamba, sharti niende nikatazame, tafadhali nisamee. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akawaambia watumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro na mji ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Anaendelea habari ndefu. Mungu ametoa wokovu kwa wanadamu. Watu hawautaki. Sasa unaona tumeanzia katika hekima, lakini maandiko yenyewe yametupeleka katika wokovu. Amina.
Amen.
Maandiko ndivyo, yani unaona kwamba ile hekima ilivyoandaa karamu ndivyo ndio picha hiyo hiyo inaonekana katika Luka 14 na inaonekana pia katika Mathayo 22 ambapo tulianzia pale. Kwa hiyo na Mungu atafika sehemu fulani atakasirika. Mara ya kwanza anawaambia jamani nendeni. Sehemu nyingine anasema rudini tena. Wote mnaweza mkawa mashahidi. Ukimpelekea mtu injili ana sababu ni hizi hizi. Ziko tofauti. Ni hizi hizi. Atakwambia nina kuku wangu sehemu fulani, si natakiwa kwanza nikawaonyeshe maji. Mwingine anakwambia bana, anabamiza tu mlango anarudi ndani. Labda ana mke wake. Siwezi jua. Mwingine ni hivi hivi sababu hizi Mungu anajua kila kitu. Lakini Mungu anasema walipokataa mara ya kwanza, yule bwana wa karamu yule aliwaambia jamani acheni basi imetosha. Kwa sababu wamekataa, pumzikeni. Aliwaambia nendeni zaidi. Baadaye walirudi wakamwambia na hao tumesema nenda mbali zaidi. Mungu anatutaka tupeleke, ndicho ninachosema. Nenda kasoma maandiko yote mpaka mwisho. Kwa sababu halikuwa andiko la leo. Turudi kwenye hekima. Lakini Mungu anasema kwamba hata ukikataa peleka tena. Anasema peleka tena. Ndicho tutakachoendelea kufanya, tuwapelekee watu injili. Wengine tutawapa kwa jinsi ya mtandao kama hivi, wengine tutawapelekea.